Wa kule Kwale, Mheshimiwa Salim Mvurya.
Asante sana Bwana Ukaswa. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Taita mjambo. Harambee. UDA. Mimi ni jirani yenu hapa Kwale. Yale maswala yote ambayo yanawaathiri wanapwani, yale yanawaathiri watu wa Taita, hata kule Kwale yanatuathiri. Mimi najua hapa Taita masuala ya mashamba ni muhimu zaidi. Ni kweli si kweli? Najua hapa Taita pia mnategemea bandari ya Mombasa. Ni kweli si kweli? Na wakati huu bandari ya Mombasa, zile huduma nyingi zote za clearing, makampuni yote mengi yamefunga kwa sababu bandari ilihamishwa Naivasha. Na sisi tunasema hivi, kama ilikuwa lazima kuwe na mahali ya ku offload, hapa Voi ilikuwa haitoshi, hapa Taita ilikuwa haitoshi. Mbona wale wa handshake walipeleka huduma kule Naivasha? Wakipeleka Naivasha, wewe mtu wa Taita na Pwani, si utakosa kazi? Safari hii tuna vijana zaidi ya 8,000, watu 8,000 walipoteza kazi kwa sababu bandari imehamishwa. Na ndio safari hii tunasema hivi, mbali na kwamba tunazungumzia mama mboga na yule wa bodaboda, pia tumekubaliana na Mheshimiwa Ruto, siku 100 za kwanza huduma za bandari zirudi hapa Mombasa. Zile kazi ambazo zilikuwa zimetapeliwa ziweze kurudi hapa. Na nawauliza ndugu zangu, kwa sababu najua kwa miaka mingi sisi tumepigia kura msisimko wa maneno peke yake, Tibim na Tialala. 2007 tukapiga, 2013 tukapiga hapo. Na wauliza, safari hii ile Matibim na Tialala ilituletea kazi zozote hapa? Iliinua uchumi? Ile handshake ikazidi kututapeli, kutuharibia. Wewe angalia mafuta kwa duniani yanapitia hapa Mombasa, ni kweli si kweli? Lakini hapa Mombasa na Taita mafuta yako juu zaidi kuliko Bujumbura Burundi, na yanapitia hapa. Si unaona tunaingia hasara? Na ndio maana ni muhimu tukiwa Kenya Kwanza, tunataka tuwaulize wananchi, mtuunge mkono, muunge mkono Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu hii timu ya Ruto tunazungumzia uchumi. Wale wanapingana na Mheshimiwa Ruto, hata japo wanaongea katiba, lakini pia wamedhihirisha hawajasoma katiba, kwa sababu kwa katiba mtu akiwa naibu rais hawezi kuwa waziri. Lakini angalia timu ya Azimio, naibu wao wamesema ndio waziri wa mambo ya katiba. Tayari hiyo si wamehalifu katiba? Ni Kenya Kwanza, si Kenya Kwanza? Ni Ruto, si Ruto? Hebu nione mikono ya William Ruto, hebu nione mikono ya William Ruto. Na sisi tumekubaliana na Mheshimiwa Ruto hapa Pwani, yale mashamba yote ambayo yanahitaji wananchi wapewe title, serikali yatayanunua na kila mwananchi apate cheti ya shamba. Kwa hivyo mimi nikiwa mwenzenu hapa Pwani, ninawauliza kwa unyenyekevu, safari hii tusibahatishe. Tunaimbiwa sana pepere pepere ya Azimio, tumeona manifesto yao. Wewe katika manifesto yao umesikia jambo lolote linahusu Taita Taveta? Wamesema kitu yoyote ambao wanatufanyia hapa Pwani? Sasa mimi nawaomba kwa unyenyekevu, safari hii tusipige pata potea, tupigie William Samoei Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la pili na la mwisho, huyu gavana wenu John Mruttu tumehudumu na yeye kwa baraza la magavana. Mimi ndio nilihand over kwake kuwa vice chair wa Council of Governors.
Na mimi najua yeye ni mchapakazi, ni kweli si kweli? Na nyinyi mnajua hata maneno ya Kwale sifa imefika hapa kwa sababu yale ambayo tulianzisha tuliendelea nayo. Hapa ukitembea zile dispensary Mheshimiwa Mruttu alianzisha bado ziko pale pale, na ndiyo nafasi hii tarehe 9 mwezi wa 8 mumuunge mkono Mheshimiwa Mruttu awe gavana wa hapa, na Mheshimiwa Haika ambaye amewapigania, amewawakilisha vizuri, naye mumuunge mkono na muunge mkono viongozi wa Kenya Kwanza. Hebu nione mikono ya William Ruto, nione mikono ya William.
Asante.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Profesa Kithure Kindiki, seneta kutoka kule Mlima Kenya.
Kithure.